Naam, kama bado hujasubscribe na kukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Na ndugu zangu, siku za nyuma nilileta darasa kwa mmea wa mlangamia au mtutukanga. Ni ule mmea ambao kamba kamba zake zinatambaa juu ya mikorosho, michungwa. Na nikaleta darasa zuri sana juu ya utumiaji na nikaelekeza kwamba natumia kiazi chake, na mimi ndo kama unavyoona kwamba kiazi chake nilichokifanya nikamenya yale magamba yake ya nje, yani kama unavyoviona viazi vingine nikayamenya. Nilivyoyamenya kiazi hiko nikakikatakata, nikakitwanga kwenye kinu. Nilivyokitwanga kwenye kinu nikaanika, ilivyokauka nikatwanga, nikachunga, ndo nimepata unga huu. Na unga huu una maajabu yake, una faida zake tele kitiba. Na katika utumiaji hapo, kama itakuchanganya na imani leo utamaliza utata au utamaliza duku juu ya utumiaji ya dawa hii, kwa sababu kuna wengine wageni, kuna wengine hawajui kwamba mmea huu katika kutumia unatumia vipi. Na mmea mingine, kuna mimea ambayo unatumia kupuliza na kuna mmea ambao unatumia kuchoma. Kama huu ambao unaona hapa ni mmea ambao wa mtutukanga. Kwa hiyo huu huwa unatumia kupuliza. Kwa hiyo cha kufanya utachota unga huo kidogo tu, utaweka kwenye kiganja cha mkono. Na utaweka kwenye kiganja cha mkono kama unavyoona hapo. Ukishaweka kwenye kiganja cha mkono, unakuwa unatia nia yako. Kwa kuanza, manake utaanza kutaja na jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu hii, na madhumuni yangu ya kutumia dawa hii